Warioba ameendelea kuzungumzia kuhusiana na jeshi la polisi namna ambavyo limekuwa likifanya kazi zake hapa katikati, licha ya kwamba idadi ya walio wengi pia amekuwa akiendelea kukosoa jeshi la polisi namna ambavyo limekuwa likiendelea kufanya kazi zao. Sasa hii leo wakati anazungumza na vyombo vya habari mkoani Dar es Salaam kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 27, 2024, ameendelea kugusia kuhusiana na jeshi la polisi. Amesema kwamba tangu uhuru watu wa Kongo, Burundi, Rwanda wamekuwa na machafuko, wananchi na huko walikuwa wakikimbilia huku na wengine wakitaka kuendeleza harakati zao kutoka ndani ya nchi yetu. Jeshi letu lilidhibiti mikoa mbalimbali hasa ile ya mipakani kuanzia Katavi, Kigoma, Kagera, kukawa salama kabisa. Mnajua chokochoko iliyotokea Uganda na mnajua kazi iliyofanywa na jeshi tulilopoteza vijana wengi sana. Wale wameapa kuifia nchi na walifia nchi, tusije tukawaingiza kwenye haya matatizo ya kisiasa. Wananchi wakaanza kuwaona nao wanapendelea upande mmoja. Mimi naomba kabisa jeshi la ulinzi lisije likaingizwa kwenye mambo ya siasa. Sio kazi yake. Kazi yake ni kulinda usalama wa wananchi na mali zao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiendelea kukizungumza Jaji Warioba mara baada ya kuonekana kwamba kila mmoja amekuwa akiendelea kulitupia lawama jeshi la polisi, hususan kwenye haya mambo ambayo amekuwa akiendelea kwenye upande wa siasa. Jina langu naitwa Ezekiel Mtere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.